Nasikia
Kaka mbona umenigusa mkono afu kama mkono.
Unataka kusogea
Majid yuko Oman.
Ndo shemeji yetu tena.
Juzi nilikutana na comment kwamba jamani Linah naye aolewe. Hey, tumemchoka.
Kuolewa majaliwa ndugu yangu. Unaambiwa usikimbilie mume ukakondesha moyo.
Kwamba Linah ana uzuri wako, shepu unayo, mtoto sauti iko. Eti umekosa kukuoa.
Sijakosa.
wanaoenda wenyewe wanarudi.
Kuolewa sio uzuri, sio shepu ndugu yangu. Angalia wanaolewa wengine hawana chochote lakini wameolewa. Na sio kwamba hawapo, wapo, sema tu mimi siko tayari.
Kwa nini?
Basi tu nafikiri kuna vitu vyangu ambavyo nataka niviweke sawa ndo nikubali kuingia kwenye ndoa, lakini kwa sasa hivi
Vitu gani ili tujue kwamba vikikamilika Linah yupo kwenye ndoa?
vitu vingi tu na mipango yangu na malengo yangu bado hayajatimia.
Utapewa kadi ya mwaliko.
Unataka kununua ndege?
Hapana, sio kununua ndege. Kuna vitu tu ambavyo sasa ndo siri yangu sasa. Mpaka niviweke sawa ndo ndoa ipo baba, wewe subiri.
Na wakwako pia anakaa Oman.
No comment.
Kwa kweli no comment. Yeah. Kwa nini? Yupo hapa hapa da.
Unajua ungekuwa na mume angekuwa anakuambia sasa baby umekonda kama ulivyopungua, baby umepungua, oh my god, kula kidogo. Hauna sasa, angalia unavyopungua.
Wewe kakwambia nani kwamba ana wa kumwambia asile au asifanye nini?
Kupungua nataka
Anaye lakini hawafanyi kama mume.
Ah, we shemeji yetu yupo anajali, anapenda mwili huu. Hataki vibonge.
Anaitwa nani?
Hiyo hapana.
taja jina hapa.
Aja hata herufi moja kama kweli yuko peke yake.
Huyo nani?
Eh?
Huyo huyo nani?
Nani?
Huyo huyo nani?
Kama kweli nyinyi mna mpenzi mmoja, taja jina.
Mpenzi mmoja tena.
Yaani wote tuna mpenzi mmoja.
Ah, kama yeye Linah ana mpenzi mmoja, ataje
Sasa kwa nini amtaje jamani?
Hawezi kumtaja jina kwa sababu manyakunyaku ni wengi.
Labda mpenzi wake hataki kutajwa.
herufi moja tu, herufi moja M.
Manyakunyaku ni wengi.
Sawa, Lila yule pale. Mwambie akutajie.
Wewe sasa umedakia jamani?
Yaani nikutajie mpenzi wangu jina lake? Oh, mume wangu jina lake inaanza na L, anaitwa Lucas. Yaani anataka herufi, anaitwa Lucas yani. Mrs. Lucas.
Asema wewe kwa kuwa umeolewa hata kama watakuwepo watakuwa wanajua yule mke wa mtu.
Taka mwenyewe kuniuliza.
Huyu Majid, wewe umemchora wapi?
Aisee, mimi sina tattoo yoyote kwenye mwili wangu. Sio kwa sababu simpendi mume wangu.
Ana viungo vingi na yeye, kwani lazima achue kwenye mkono?
Anaweza akawa amechapa sehemu ambayo jamani.
You never know. Kuna mkono, kuna backstage, kuna kwenye moyo.
Kuna backstage.
Yeah.
Sasa Linah, track unajua, ngoja nisogee hapo kwanza.
We, Farida ongezea
Yeah, ipo wapi?
Hivi unajua mpaka leo hamna ambaye ana rekodi ya kuachia hit kama ambayo uliachaga ile ukachapa video South Africa ukatusumbua.
Sheli.
Sasa vipi? Mbona ile
Okay, kweli lakini nipo kwenye mipango na naweza nikasema sema vitu vingine ni exclusive, siwezi nikaviongea hapa. Ila tu corona ilikuwa kama imezingua, kama tunavyojua tuko kwenye janga la corona. Kwa hiyo kidogo ilikuwa kama imezingua, lakini all in all kila kitu kiko sawa na vingi sana mtapata kuvijua karibuni. Sitaki kuongea sana. Yeah.
wanasema eti wewe ndio umeharibu urafiki wa Dogo Janja na Nandy. Maana sasa hivi Dogo Janja ni Linah ndo shoga yake.
Sijai kuharibu rafiki wa mtu na mtu. Mimi Janja ni rafiki yangu kitambo, Nandy rafiki yangu kitambo. Kwa hiyo mimi nahusika vipi hapo? Mimi sihusiki hapo.
Mimi nashangaa unahusika vipi? Unajua nilikutetea sana, wewe hujui.
Labda tu watu wanaongea, si unajua, lakini sijui yani hata mtu wa pembeni akisikia atashangaa yani kwa sababu sihusiki. Yeah.
Na wewe ndio ulipiga pasi kwa Dogo Janja kwa shemeji pale, ukacheza kama refa. Chwa!
Hamna kitu kama hicho. Mimi nimemjua wifi yangu kama wifi yangu pembeni, na Janja namjua Janja kama msanii mwenzangu, kama swaiba wangu. Kwa hiyo sijawahi kuwakutanisha. Mimi mwenyewe nishangaa tu wamekuwa pamoja basi. Nimefurahia eh.
Kushawishi kuingia kwenye ndoa tena.
Kuingia kwenye ndoa natamani kama mtoto wa kike, lakini siko tayari kwa sasa hivi. Ana vitu vyangu vingi ambavyo nataka niviweke sawa, then nitaingia kwenye ndoa. Yeah.
Una trip sana za nje. Waga unaenda kufanya nini kule?
Naenda kutembea, kusalimia. Mimi katika one of my hobbies ni kusafiri. I love traveling. Kwa hiyo most of the time huwa napenda nikijisikia kwenda Dubai naenda, nikijisikia kwenda wapi naenda.
Marafiki hizo sehemu.
Sio mtoaji sana wa ngoma, unapata wapi hela? Kaka Majid. Ah, jamani.
Hamna, napambana tu. Mimi ni msanii na vitu vingi, sio lazima nipate hela kupitia kuimba. Naweza nikapata hela kupitia endorsement, naweza napata hela kupitia mauzo kwenye mitandao. Kwa hiyo hivyo, na utoaji wangu wa nyimbo naweza nikasema ni kwa mpangilio. Sipendagi kukurupuka. Napendaga nikitaka kufanya kitu nifanye kitu kizuri. Sitaki kukurupuka eti fulani katoa wimbo basi na mimi nishikwe na kushangaa. Na sio kwamba sina uwezo wa kusema labda nipeleke ngoma, hapana. Lakini ni mtu ambaye napenda kufanya vitu vyangu kwa subra na wakati.
Hivi kauli ya kwamba muziki ni unafiki huwa inakuboa kwa kiasi gani?
Inaniboa kwa sababu kweli muziki ni unafiki, kwa sababu ili ufike sehemu fulani lazima kuna njia nyingi sana, shortcuts nyingi sana uzipitie. Ndio maana tunasema hivyo. Ndio maana hiyo kauli nafikiri maana yake kubwa ni huko.
Kuna muda huwa unahisi kama sema ule asingekuwa na shine labda ningekuwa na shine mimi yule. Sasa nikampiga ndere moja ya kibabe.
Hamna kitu kama hicho, kwa sababu mimi bado naamini kama kushine kila mtu anashine. Mimi mwenyewe na shine kimpango wangu na mwingine anashine kimpango wake. Yeah. Sina time, mimi ni mtu mmoja ambaye waga sijali wala nini. Yaani ninachojali mimi ni mimi niko wapi, nafanya nini, basi.
Ushawahi kupigwa kwenye mahusiano?
Sana tu. Sana tu ni ups and downs ambazo zinatokea, ila tu tunakutana na wanaume ambao wanakuwa wana mkono, ndio maana. Sababu katika mahusiano kuna kupishana.
Sijui.
Mbona wewe kutushushia gazeti? Jamani nimepigwa.
Mimi nilivyoona mizinguo nikaamua nisepe zangu.
Au unaacha? Akikupiga kofi unaacha.
Basi.
Napenda style yako. Sasa utaacha wangapi?
La, sijui nisemaje. Ndio maana namuomba Mungu anisaidie, yaani nipate mtu ambaye hawezi kunanili, hawezi kuzingua.
Kazi, upo kwenye mahusiano sasa hivi?
Yes, nipo kwenye mahusiano.
Fanya biashara. Ana mawe nasikia. Ana hela.
Hamna, kawaida tu, maisha tu ya kawaida. Kawaida tu maisha.
Project ambayo inafuata sasa hivi inaitwaje na inatoka lini?
Okay, project ambayo inafuata sasa hivi ni EP kwanza, ni wedding EP. So muda sio mrefu mtaisikia. Na nina kazi pia nimefanya na Mwana FA, ndio ngoma yangu mpya ambayo nitaiachia hivi karibuni. Yeah. Kila kitu nitaachia video na audio.
Watoto wa kike wanavyoshindana kutoa mawe sasa hivi. Unaonaje?
Mimi naona fresh kwa sababu inani challenge mimi kuzidi kufikiria kutengeneza kitu kizuri. Yeah.
Hivi haujawahi kupangaga kufanya kazi nyingine tena na Diamond ukiachana ile remix ya ngoma yake?
Nimeshawahi na Mungu akijalia soon tutafanya naye.
Karibu naye?
Of course ni rafiki yangu, tunaongea, tunachati.
Hajawahi au hiyo tu iache.
Hiyo tuachane nayo. Kaushia hiyo.
Anakaushia. Chochote cha kumalizia cha kuambia fans, unajua nimechuchumaa sana hapa.
Yeah, naomba waendelee kusubscribe my YouTube channel Official Linah, Instagram waendelee kunifollow Official Linah, Twitter, Facebook, hivyo tu.
Kama umepungua. Una plan gani?
Najisikia raha nikiambiwa nimepungua. Mapenzi yananinyosha.
We mixer kupigwa. Ah, jamani. Wenzio kwenye mahusiano wananenepa, wewe unakonda.
Ndio hivyo, lazima kidogo utingishwe tingishwe. Mapenzi haya, sio kwenye ngumi, kwenye ngumi hapana. Yeah. Kwenye maisha tu mengine ya kawaida.
Unatumia vigezo gani kumrudia ex?
Sijawahi kurudiana na ex na siwezi kumrudia ex wangu yoyote yule.
Ina maana yule Amini amkurudiana ilikuwa kiki.
Hapana, sijawahi kurudiana na mimi. Toka siku ya kwanza nilosema kwamba mimi na yeye hatuwezi kuwa pamoja ndo mpaka sasa hivi.
Kwa nini?
Basi tu si yani ndio hivyo kwamba alinitoka kwa hiyo.
Hivi kwa hiyo wewe unakaa tu akikutoka unamuacha.
Yani kama sio kwamba lazima kuwe na sababu ambazo labda zimenichosha nikaona mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu naona mizinguo. Naaga kambi.
Kwa hiyo wewe una plan na hujawahi kumrudia ex.
Sijawahi maisha yangu yote, kama kuna ex yote nimewahi kumrudia asimame aseme.
Haki ya Mungu.
Nikienda nimeenda, tunabaki kuwa marafiki tu basi.
Wana na wana ile sometimes mnapoa fresh.
Fresh tunasalimiana, tunakutana, tunapigana simu fresh.
Na home nini unaenda akikuita.
Hapana, hizo sasa ni za kuvuka mipaka, siwezi. Naenda kutafuta nini?
Mwanao afu ex.
Sina reason ya kwenda kwake, nikafanya nini? Yeah.
Mimi nawapenda sana. Nimepiga story na nyinyi kwa muda mrefu, ngoja niwache mpumzike. Maana hapa ulikuwa huwezi kusoma hata text ya kaka Majid.
Kweli kabisa.
Yupo? Salimie sana.
Si shemeji yangu pale yupo.
Salimie sana. Mami, wewe hujaniambia kama uko single au umeolewa.